Usimdhalilishe mwenzako kwa sababu amekuchukia na kukutendea mabaya. Usimwonyeshe dharau kwa yule anayekuchukia, ila kwa tabasamu mjibu kwa kusema, "Asante kwa kunipa nafasi ya kupata mtu bora kuliko wewe." Kamwe usiwachukie watu wenye wivu. Wana wivu tu kwa sababu wanafikiria wewe ni bora kuliko wao. Usipoteze muda wako kulipiza kisasi. Wale waliokuumiza hatimaye watakabiliana na karma yao wao wenyewe. Usimwambie mtu yeyote mipango yako, waonyeshe matokeo yako badala yake. Elewa hii, somo moja kubwa nililojifunza kutoka maishani mwangu. Hakuna soko la hisia zako. Kwa hivyo kama usitangaze hisia zako tu kwa kuonyesha mtazamo wako. Usikate tamaa, siku yako itakuja. Ni swala tu la wakati, unahitaji muda. Kama unamsaidia mtu na kutarajia kitu kwa kurudi, unafanya biashara wala si wema. Uaminifu unamaanisha kila kitu, lakini mara moja samahani yake iliyovunjika haimaanishi chochote. Daima kumbuka kwamba hali yako ya sasa siyo marudio yako ya mwisho. Ubora wako bado unakuja. Kamwe usikose kuomba msamaha unapofanya makosa, iwe ni chache au kubwa. Hakuna mtu mkamilifu, hakuna mtu aliye sahihi, na mwishowe upendo ni zaidi kuliko ukamilifu. Usije kwenye mazishi kuonyesha kiasi gani ulichonijali. Nionyeshe ni kiasi gani unanijali nikiwa hai. Kamwe usijibu unapokasirika. Kamwe usifanye ahadi wakati unapokuwa na furaha. Kamwe usifanye uamuzi unapohuzunika. Acha kutarajia watu waaminifu ambao hawawezi kukupa hata uaminifu. Maisha yanakwenda mbio kama risasi. Muda ni wa haraka na wala hautakusubiri. Hakuna reply wala hakuna rewind. Na hiyo furahia kila wakati linapokuja maishani. Usikate tamaa. Mwanzo daima ni ngumu zaidi. Hakuna siku mwanzo imekuwa rahisi. Waulize waliofaulu, watakupa siri. Na mkitaka kuwa pamoja nao, basi warudisheni kwa wema. Hii ni sheria ya asili. Shida katika maisha yako hazikuja kuharibu, lakini kukusaidia kutambua uwezo wako wa siri na nguvu. Kama tone la maji linaanguka katika ziwa, wiani wake umepotea. Kama itaanguka juu ya tawi nzuri linalong'aa, itaangaza zaidi kama lulu. Kushika ni sawa, lakini hakikisha unadumisha umoja, upendo na hekima. Maisha ni mazuri. Siku moja, saa moja, dakika moja haitarudi tena katika maisha yako yote kamwe. Epuka kupigana, epuka kukasirika, na zaidi ya yote hakikisha kwamba unaonyesha upendo na kuzungumza vizuri na kila mmoja unayetangamana naye. Kila maumivu hutoa somo na kila somo hubadilisha mtu. Usiache kujifunza kwa sababu maisha hayawachi kamwe kufundisha. Siku zote zile unaishi kuhakikisha kwamba unasoma neno moja au lingine kutoka kwa mwenzako.